Kwamba ujenzi wa jumla ya nyumba 35 katika Kitalu A Mogitu Hanang Manyara umekamilika na nyumba zote zinafaa kwa matumizi ya makazi, na kwamba nyumba zilizojengwa zinafanana, zote zina vyumba vitatu vya kulala, sebule na baraza, jiko la nje, bafu na choo cha nje. Nyumba hizi kila moja ina ukubwa wa mita za mraba 29. Kwamba Tanzania Red Cross Society inakabidhi nyumba hizi kwa mujibu wa hati ya makubaliano yaliyoingiwa kati ya pande zote mbili kwa halmashauri ya wilaya ya Hanang, ambayo itaratibu zoezi la kuwamilikisha waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope katika eneo la Waret, kijiji cha Gidaga Moto, kata ya Mogitu, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, kwa mujibu wa sheria ya ardhi, na kwamba makabidhiano haya yameridhiwa na pande zote mbili na yatafsiriwe kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa shuhuda na makabidhiano haya yamesainiwa pande zote mbili kwa namna na siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 2024 kama inavyoonekana hapa chini. Kwa upande wa Tanzania Red Cross imetiwa saini na kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Hanang tumetia saini.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya Hanang, Rose Kamili, kwa niaba ya serikali akisoma hati ya makabidhiano ya nyumba 35 zilizojengwa na Shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania kwa ajili ya wahanga wa maporomoko ya tope Hanang, mkoa wa Manyara. Makabidhiano hayo yamefanyika leo Novemba 7, 2024 katika mkutano wa kawaida wa Baraza la Madiwani kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/25 unaoanzia Julai hadi Septemba, kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri kabla ya kuzitembelea nyumba hizo na kukabidhiwa. Wakizungumza baada ya kusaini nyaraka za makabidhiano, mwenyekiti wa halmashauri Rose Kamili, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Teresia Rafai, mbunge wa jimbo la Hanang Injinia Samuel Hhayuma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Hanang Mwalimu Thomas Akonai pamoja na mkuu wa wilaya ya Hanang Alimishi Azali wamelishukuru Shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania kwa kushirikiana na serikali kurejesha furaha ya familia zilizoathirika kwa maporomoko hayo kwa kujenga nyumba 35 kati ya nyumba 109 zilizojengwa Wareti.
Nyinyi ndio mliokuja kwa mara ya kwanza kabisa mafuriko yalipotokea tarehe 3. Mlipoona yale mkatamka kwamba na sisi tutachukua nyumba 35. Naomba mpeleke shukrani kubwa sana sana kwa waliotusaidia kuweza kuungana nanyi ambao ni shirika la vyama vya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu duniani. Maana yake ndio waliotusaidia hizo fedha, lakini pia na Spanish Red Cross ambao wamejenga nyumba mbili. Kwa kweli tunawashukuruni sana sana. Kazi mliyofanya ni kubwa, haijawahi tegemewa na wanahana kitu kama hicho, kwa sababu kuna maeneo mengi tumesikia wamepata mafuriko, lakini waliofaidi ni sisi. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wa Red Cross, pelekeni salamu zetu, kwani mlimuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, bila kujali. Mlihangaika usiku na mchana na mkasimamia mkajenga wenyewe na nyumba zimekamilika. Tunawashukuru sana na tumeziona. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara wote ambao tumeshirikiana kuja hapa. Nawapeni pongezi sana wakuu wa idara, mkurugenzi na timu yako kusimamia hii kazi, kwa sababu timu yako ndio iliyosimamia hii kazi mpaka ikafikia hatua hii, kila wakati kuja kuangalia mnafanya nini. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Na mimi nikiri kwamba katika ufuatiliaji wetu tunakiri kwamba nyumba hizo zimejengwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini pia zinakidhi mahitaji ya walengwa. Mimi niahidi na nisisitize tu kwamba tutaendelea kuwasimamia wananchi wale waweze kupata huduma zote za msingi, lakini pia kuendelea kuwashauri wasiziharibu, lakini pia waweze kupanda miti, maua na kadhalika.
Lakini Red Cross tunaomba muendelee kuwepo katika halmashauri yetu, katika wilaya yetu, ili tuendelee kutekeleza majukumu kwa pamoja. Pale tunapohitaji basi tunaomba tuweze kushirikiana.
Mlikuwa kiungo kikubwa katika kuokoa wale ambao tuliweza kuwaokoa, lakini kuopoa miili ya watu na kusaidia mazingira mbalimbali. Lakini niwashukuruni sana kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kujenga nyumba kwa wale ambao nyumba zao ziliathirika. Tunafahamu sio utamaduni wenu nyumba za kudumu huwa hamzijengi. Mnajenga nyumba za muda ili kurudisha hali, lakini kwa Hanang' imekuwa tofauti. Mmejenga nyumba 35 za kudumu. Tunasema asanteni sana na upendo huu uendelee.
Mheshimiwa mbunge amezungumza hapo, ni kwa mara yenu ya kwanza nadhani kujenga nyumba 35 za kudumu, hamjawahi kufanya katika maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi, tunashukuruni sana kwa kazi nzuri mnayoona mnaifanya ndani ya nchi yetu na upeo mlionao kubadilika. Mlikuwa mnajenga zile tenti, sasa mmeamua kusaidia kuingia katika kujenga zile nyumba za kudumu.
Hakuna sheria ambayo inasema tukibomokewa na nyumba au tukipata maafa rais atujengee, hiyo hakuna. Mimi binafsi kwa moyo wake wa kipekee, Mheshimiwa Rais, popote ulipo, salamu zetu za wilaya Hanang' zikufikie. Tunakushukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Umetuletea heshima kwa wananchi wa wilaya Hanang'. Mimi kama mkuu wa wilaya ninafarijika sana mama yangu, popote ulipo ninasema asante. Na leo tunapokea nyumba 35 kwa wenzetu wa Red Cross. Kwa niaba yao tunasema tena, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Japhet Shirima ambaye ni makamu wa rais wa shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania amesema nyumba hizo 35 walizokabidhi zimejengwa kwa ufadhili wa wadau mbalimbali, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.06 zimetumika, huku katibu mkuu wa shirika hilo Lucia Pande akitoa shukrani kwa uongozi wa wilaya Hanang' na mkoa kwa ujumla kwa kuwa karibu nao kipindi chote cha ujenzi hadi nyumba kukamilika.
Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmetupokea, kwa namna ambavyo pia mmekuwa mkitupa ushirikiano tangu awali kama tulivyosema. Red Cross tulikuja hapa mafuriko tu yalipofika, kama ilivyo kawaida yetu kama kisaidizi cha serikali tunafika kwa haraka kwenye eneo la tukio. Tulikuja iliposema mwisho wa kujenga nyumba tukasema tutakuwa nanyi, tukajenga nyumba 35. Bado tunasema kwamba tutaendelea kuwa nanyi kuhakikisha kwamba tunajua kuna huduma nyingine ambazo zitahitajika hasa kwa hawa watakaohamia hapa. Tunaamini kwamba huenda baadaye hata wananchi wanaohamia hapa wakawa ni moja ya wanachama wa Tanzania Red Cross, na pia wanaweza wakaja wakanufaika kwenye miradi ambayo tunafanya ya kutoa huduma za kisaikolojia, hasa tukijua kwamba wengi hapa watakuwa wanakumbuka athari mbalimbali walizozipata. Katibu mkuu hapa ameniambia wameshaanza kuandika miradi kwa ajili ya kuomba wafadhili kutusaidia kwenye miradi hiyo, na punde tutakapopata tunaamini kwamba kijiji hiki na watu wa hapa watapewa pia kipaumbele kwenye huduma hizo za psychosocial.
Awali ya yote napenda kutoa pia shukrani zangu kwa uongozi mzima wa wilaya ya Hanang'. Tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia tumeanza ujenzi wa ile eneo. Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi mwenyewe pia pamoja na watendaji wao wote. Na tumepata pia ushirikiano wa watu wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo tumekuwa nao kipindi chote tumeanza kujenga mpaka leo tumekamilisha na mpaka hivi leo tunakabidhi. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana.
Baadhi ya wakazi wa Waret zilipo nyumba hizo wameeleza kufurahishwa na kitendo cha wadau pamoja na serikali kuwajali wahanga wa maporomoko ya tope ya Disemba 3, 2023, kwani hiyo imeleta faraja kwao na kuwakaribisha ndugu zao watakaokabidhiwa nyumba hizo.
Matatizo haya yalipotokea yamegusa dini mbalimbali, kwa maana ni waumini wetu wamepata haya. Lakini tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wachungaji na waumini wote kwamba aliahirisha safari yake wakati ule kutoka nje akarudi, na pamoja na wizara zilihamia hapa, lakini vitengo vyote, lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wananchi wote tunawashukuru sana. Kile kilichotokea hatungeweza kukizuia kibinadamu, lakini Mungu anajua.
Hata hivyo, tunawashukuru sana wafadhili Red Cross pamoja na wengine wote ambapo hatutamaliza kuwataja kwa kazi kubwa walioifanya, na sasa watu hawa watakuwa na amani tele, amani moyoni iliyosababishwa na Mungu, lakini pia na amani katika hali ya kawaida kwa hali mlioifanya na nyumba mlizozijenga ambazo leo mnazikabidhi. Mungu awabariki sana.
Mimi ndo mwananchi wa Wareti. Kwanza mimi nashukuru sana. Kwanza kitongoji chetu kimepata watu wengi. Tunashukuru sana kama wana Wareti. Wageni hao tutawapokea kwa nia njema zaidi. Tuna amani kwa sababu watakapofika kwanza wataleta na maendeleo ndani ya kitongoji chetu.